Rejea, hii ni ChillnaSky na hii ni Plus TV. Mgeni wangu ni Akil The Brain. Tumerudi nyuma sana kuzungumza, ametuelewesha, ametueleza historia yake kwa ufupi. Sasa tuje mpaka pale ambapo tulipomfahamu Akili kwa watu wengi zaidi kupitia radio, kupitia nyimbo zake, au sio? So tulikufahamu kupitia Bongo Bangra, lakini kumbe ulikuwa umejinoa kwa miaka mingi sana.
Ah, sana mzee.
Eh?
Nimepigwa makonzi kama nilivyosema, nimepigwa makonzi sana.
Sawa sawa.
Yes.
So Bongo Bangra ulirekodi miaka mingapi baada ya kuwa na studio?
Well, Bongo Bangra ilikuwa haijarekodiwa, imerekodiwa baada ya kuwa na mini studio.
Aha.
Nilikuwa kama nilivyokuambia, nilivyokuwa kwa Amit, kwa naenda nilirekodi nyimbo mbili.
Okay. Mhm.
Nyimbo mbili, yes, nyimbo mbili pale.
Okay.
Kuna nyimbo ambayo ilitoka kabla ya Regina, zilitoka mbili.
Mhm.
Moja ilikuwa inaitwa Bado Ni Wako na nyingine Baridi ambayo ipo kwenye albamu yangu ya Regina.
Mhm. Okay.
So hizi alizifanya, tuliziproduce pamoja tuseme na Amit, lakini Amit ndo alimalizia final kila kitu miaka hiyo.
Mhm.
Mwaka 2003
Mhm.
nilifanya huko kwa Amit Mento. Then baada ya kuondoka yeye, kuna baadhi ya vitu akaniachia mimi. Sio kuniachia, nilinunua kwake nikamwambia bana, lakini alirudi Uingereza tena.
Aha. Yeye alirudi wapi? Oh, okay. Ndio hajairudi tena?
Ajaru, no, anakuwa anakuja up and down.
Ah, okay. Ni nyumbani yeye au ni nyumbani, ni Mtanzania?
Naam. Yeye nadhani yeye yuko hapa, nadhani wazee wake wapo hapa, lakini yeye anaishi kule.
Ana ndugu. Okay. Mhm.
Unaona? So ndio hivyo, yeye alivyorudi baadhi ya vitu nikamwambia niachie hivi bwana, mimi nitakuwa nakulipa. Nilikuwa sina uwezo wa kulipa yani kwa pamoja.
Kwa pamoja.
So nikamwambia niachie hii bwana, mimi nitakuwa namlipa babako, nitakuwa namletea nikifanya show huku, nikipata kazi yangu nampa mzee wake, na nilikuwa nampelekea mzee wake, yes, ofisini kwake.
Uh-huh. Ah, unampa mzee wake. Ah, okay.
Ofisi ya mzee wake ilikuwa kule kule ambayo ilipokuwa studio.
Mhm.
So nilikuwa naenda kule, napanda ngazi, nampelekea pesa yake, hivyo hivyo mpaka tukamaliza deni. Baadhi ya vitu nilikuwa nimechukua kama mic, nakumbuka
Mm.
ilikuwa sampler. Sampler, unajua unaweza kusample chochote.
Yeah.
Wakati huo tulikuwa mambo watu wanafanya sampling sana. Kwa sampler, ilikuwa mic, ilikuwa baadhi ya cable zile, mixer nakumbuka.
Mhm.
Vitu kama hivyo nikavichukua baadhi ya vitu kwake ambavyo vya muhimu muhimu, sound card, vitu kama hivyo. Then ndo nilikuwa nafanyia na radio, speaker za nyumbani.
Aha.
Nimeanza na studio na speaker za nyumbani.
Sio monitor.
Hapana, nilikuwa sina uwezo wa kununua kusema kweli.
Okay. Oh, okay.
So nilikuwa nafanyia na hizi speaker za radio.
Mm.
Nilikuwa nafanya vipi? Unajua speaker zilikuwa na zingine nakuja kwa na zinakuwa na cover mbele. Like huoni speaker.
Mhm.
So what I was doing is like natoa ile cover mbele ionekana kama monitor, na mimi nazo za speaker za monitor.
Mhm. Make monitor inakuga uchi ile. Eh.
Na wajue kama hizi ni za studio, kumbe za nyumbani.
Okay.
Nilikuwa nakiweka amplifier hivi chini kadogo dogo kameoza kabisa, nilikuwa nakificha ficha. Nafanya hivyo hivyo, nimeanza nacho. Nimepata kazi, ndio kilichozalisha iliyozalisha Regina, Bongo Bangra, Bongo Bangra 1, Bongo Bangra 2, Rania.
Regina, yeah. Okay. Mhm.
Nyimbo zote ambazo uliziona Akili Records zimetokea katika ile.
Aha.
Mpaka nafunga pale sehemu ile, nilikuwa sina monitor mimi za studio kabisa.
Ah.
Baada hata kama kuhit sema, nikasema hizi ndio zilizonifanya mimi nijulikane. Sasa nini kutoa, wacha zikae hivyo zifige kazi.
Okay.
So zikaenda hivyo. Wakati ule nilitoa ile nyimbo kama nyimbo yangu ya Bado Ni Wako.
Mm.
Wakasema bwana, kuna mwindi kaimba Kiswahili. Ilikuwa napigwa redio, watu wanaomba omba, inapigwa, unaona. Ilikuwa ni sort of, wakati huo ilikuwa hip hop sana zilikuwepo.
Aha.
Na Baridi ilikuwa ni sort of R&B. Tempo ilikuwa ndogo, ilikuwa ni R&B. Zikapigwa nyimbo zote mbili, ilikuwa napigwa sana. Nakumbuka nani huyu Salama Jabir
Yeah.
kwenye television alikuwa anafanya kazi, nilikuwa nampelekea ile ngoma ya Baridi. Alikuwa anaipenda sana kupiga yeye kwa sababu ile nyimbo inasema rudi salama tena.
Mm.
Kuna kipande kinasema rudi salama.
Rudi salama tena.
Sasa kama nimemtaja Salama, basi akisikia kile bwana, ile ngoma alikuwa anaitandika sana.
Okay.
Unaona, alikuwa anaipenda.
Kuna Planet Bongo hiyo. Ilikuwa ya weekend nadhani.
Nakumbuka, yes, exactly, yeah.
Yeah.
Alikuwa anaipiga sana, ilikuwa nyimbo slow slow zinapigwa. Na usiku lazima ipigwe.
Okay.
Baridi hiyo ngoma. Inarudi salama tena, baada akisikia rudi salama anaambia umenitaja humo Akili. Wakati huo ndo yeye pia ameanza mambo hayo, yupo katika industry, wote tuko wabichi wabichi yani.
Oh. Oh, yes, yes.
Yeah, so alikuwa anapiga sana ngoma yangu. Then bwana watu wakasema, sasa mimi nikasema bwana hii inakuwaje? Wakati huo Mr Nice he was very, alikuwa yuko juu sana.
Ipo juu sana.
TID. Naona na mimi nilikuwa nampenda sana TID sana tu. Sana nilikuwa nafuatilia sana ngoma zake. Lady Jaydee nilikuwa nafuatilia sana style zake. Nasema hizi R&B kali sana. TID nyimbo yake ya Zeze, kuna ile Siamini kali sana.
Yeah.
Na Siamini wakati tuko pale imetengenezwa kwa Amit. Naijua.
Ah, Samina imetengenezwa kwa Amit. Producer alikuwa nani?
Amit.
Amit mwenyewe.
Na wakati huo mimi nakwenda kuna piga piga na gusa gusa vinanda saa nyingine.
Ehe.
Wakati ananiambia hebu njoo kama unaweza idea njoo piga. Sasa mimi nilikuwa naenda simjui mwimbaji ni nani.
Yeah.
Mimi napiga piga tu. So nimepiga nyimbo nyingi tu, sijui wenyewe walikuwa ni nani. Baadaye nikasikia kumbe hii nilipiga na mimi pia hivyo.
Ah.
Wakati huo watu haweki malogo na nini, naona.
Oh yeah, yeah.
Kaenda hivyo hivyo. Wanafanya kazi kusema kweli katika studio tumeendelea. Alafu baadaye ile ilivyotoka nikasema sasa hapa nikaja mimi natafuta market nifanyeje sasa? Na mimi niende kwa Wahindi nikauze kazi yangu. Napataje hela sasa? Nikatoa ile zile nyimbo nikapeleka, wakanambia hizi bwana hatuzielewi hizi.
Ah.
Kabla Regina hapo.
Okay.
Nikasema sasa hii mwanangu hii, unajua kwenye shida pale unapata kujifunza mengi bro.
Kweli kabisa.
So nikasema hapa nipige akili gani? Mtu anijue mimi ndio akili sasa. Au sio? Kaka huku Uhindini naenda na wananijua. Lakini watajuaje wa Bongo mimi?
Yeah.
Huku nikienda wananishangilia, najulikana huku Uhindini, show zangu zitakuwa kama kawaida.
Huku vipi kwa Waswahili?
Huku vipi? Huku wewe sifahamiki, lakini mimi nataka huku pia niende.
Kabisa.
Kwa sababu Kiswahili nakijua, shida iko wapi? Ndo nikapata idea, nikasema kwa nini mimi nisichanganye mambo, nisitengeneze mkorogano fulani hivi, au sio? Tukapata show mimi mwaka 2003, nakumbuka nilienda South Africa 2003. Kwenda South Africa nikafanya show yangu kule ika succeed. Yaani niliitwa kwenye harusi.
Okay.
Lakini upande wetu ni show, ni kazi. Tumeenda kule afu tukapata nini show nyingi, tukarudi tena hapa. Tena wakati wa baba Christmas tunakutakeni tena mrudi. Kuna birthday ya sijui mjomba wangu sijui nani nini. Kama sasa nyie tuende ticket tutakuja tu. Haya, tukapata tena show nyingine Christmas, tukaenda tena South Africa tena. Alafu tukaenda sehemu Swaziland. Kutoka South Africa Swaziland tena. Kwenda kule ndo kule tulikana jamaa kidogo walikuja kutoka Uingereza. Masinga singa. Masinga. Singa ndo hiyo style zao za Bhangra. Unaona? Masinga ni style zao zile za Bhangra. Basi ngoma zilikuwa napigwa, wanarukaruka, wanaona watu wanafanya fanya hivi sijui nini, taka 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 wako hivi tunaona. Kasema hii ni vibe kali sana hii. Hata mtu aliyokaa lazima atafanya fanya hivi. Zimepigwa nyimbo kama 10 hivi. Watu wanaruka tu na watu wako hivi tu wanafanya ta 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 ta. Nikasema hapa hii kitu imeniinspire. Yaani pale pale nikapata inspiration imeanzia pale sasa.
Uh-huh.
Nikasema hapa kuna kitu naweza nikapata. Sasa tumekaa asubuhi na wale masinga wote wenye meza. Mimi nilienda kuimba nyimbo za Bollywood tu za Kihindi, sio Punjabi.
Yeah.
Sasa walikuwa wanafanya taka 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 dingi taka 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 dingi taka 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 dingi. Hiyo ni Bhangra. Wanapiga kwenye. Sasa kumbe mimi nilikuwa naijenga beat tena hapo. Sasa walikuwa wanaimba nyimbo ya style da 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 da. Unajua ni nyimbo ya zamani sana ya imeimbwa Pakistan huko.
Aha.
Alafu kuna Myuke pia alifanya. So mimi nimeinspire ule muziki.
Sema kwa nini mimi nisigeuze huku nikafanya kwa Kiswahili? Kwa nini sijaribu bwana? So ikanikaa kichwani. Wakati hatuwezi kurekodi, hatuna visimu, hii visimu vyote vitochi.
Inabidi ukae.
Hivyo hivyo tu kichwani yani, nikasema hapa sina, nitarekodi na nini? So ilikuwa nazikamata hivi hivi. Unaona? Afu nakaa naimba imba tu ta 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 ta. Nikasema nilikuwa nasikiliza wanafanya wale walikuwa wanapiga ile beat, nasikia taka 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 taka. So kurudi kwangu sasa nikaifanyia kazi mwanangu. To nikakaa nikasema hebu nitengeneze kitu ambacho ni tofauti kabisa sasa. To nikatengeneza style ile ya Bhangra beat ya Kihindi.
Yeah.
Nikasema hii beat ya Kihindi ina maana nimewakamata Wahindi huku. Nikiimba Kiswahili si nimewakamata na Bongo.
Yeah.
Na Bongo wataelewa hii. Nikasema lakini nikaanza kutathmini sasa. Nikasema angalia, nikasema bwana Bongo wengi mbona wanaimba imba sana nyimbo za disco dance zile, goro kinakala I am a disco dancer, vitu wanapenda hivyo vitu. Ngoja mimi ni transform hiyo kitu bwana. Hii ya Bhangra nichukue Kipanjabi beat ambayo Panjabi beat ile ni raga ile ta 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 na Bhangra ka kitum tum ka zinaenda na kiki na moja moja, so ile ile.
Okay.
Nikasema hapa bwana nitapata kitu, let me try. Wanasema nini? Kujaribu.
Yeah.
Nimejaribu. Lakini kila tumerekodi pale, tunarekodi. Siku ya kurekodi tu, wenzangu pale waliokuwepo kwenye studio wote wanacheza. Alafu sasa mimi nilikuwa akija mgeni tunamuuliza, hebu ile kupata confidence, je, nimeimba sawa?
Yeah. Yeah.
Je, iko vipi?
Hebu sikiliza hapo.
Hebu sikiliza hii kitu. Ti. Ai bwana, hii kitu kali bwana. Hii kitu kali bwana. Kila mmoja akija anasema da, hii kali. Nikasema basi hii itakuwa hii bwana, hebu tujaribu. Kabla sijaitoa, mimi ngoja niende disco. Kulikuwa na sehemu pale kulikuwa inaitwa Much More Bilicanas School. Sehemu Much More kama unakumbuka. Much More.
Sisi wa kuja da hapa tutafahamuje viwanja hivyo vya zamani?
Anyways, kulikuwa wanaijua pengine labda watakuwa wanajua hiyo sehemu Much More.
Bon Dar es Salaam.
Much More kulikuwa na Indian night zinafanyika. Wanajazana Wahindi. Kulikuwa na siku ya Alhamis walikuwa wanaweka, sijui Alhamis Jumatano, sikumbuki vizuri, lakini walikuwa wanaweka Indian nights.
Okay.
So walikuwa wanajazana Wahindi kibao pale na mabangra bangra yanapigwa. So mimi nikajifanya bwege, nikasema wacha mimi nikamwone DJ pale, hebu nikajaribu nikamwambia bwana, hebu mimi na nyimbo yangu nimeimba Kiswahili lakini beat ya Kihindi.
Yeah.
Akanambia hapa, lakini hapa bwana wanapiga nyimbo za Kihindi tu bwana bro, itakuwaje? Lakini bwana sio mbaya. Unaona? Mimi nitakufanyia mpango tujaribu. Lakini bwana unajua unanihatarisha kazi yangu na nini na nini. Nikamwambia bro, tunajaribu. Kama akitokea bosi pale mimi nitasimama, mimi ndo bwana nilikuja na wenzangu hapa nimeiomba mimi kama ndo hivyo yani. Jamaa akakubali. Basi katika ngoma ngoma akajaribu kupige pale. Ikajaribu kupigwa pale. Sasa ikaonekana punch yangu iko ndogo ya muziki. Ile kick ile.
Yeah.
Zamani tulikuwa naamini sana kick. Kaambia bwana bro, hii kaongezee kiki mwanangu. Basi kutoka tukaenda bwana tukaongezea kiki. Akaambia sasa sikiliza. Hapa Bilicanas hapa kila Jumapili wanafanya Bongo Flava. Unaona? Wanafanya Bongo Flava. So mimi ningeomba tu hii ngoma iende upande ule. Pale imelizwa vizuri, imelia, lakini sasa tumeona kwa sababu kampanchi nini kidogo kanivunja nguvu yule jamaa, lakini nikasema anyways kanipa nguvu pia, akaniambia nenda huku. Jaribu huko. So mimi nilichofanya, mimi nilikuwa napiga pale, kulikuwa na restaurant fulani pale Samora Avenue. Ilikuwa inaitwa Alcove Restaurant. Nilikuwa napiga sana live music pale.
Okay.
Hata Jumapili. Sasa nikasema Jumapili Bongo Flava inaanza kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Kulikuwa kuna wanapiga nyimbo za Bongo Flava tu. Bilicanas. Sasa hapo ndo papima ile ngoma na kwendaje, je, wameipokea? Watu wataipokea? Kama Bongo watacheza ina maana ngoma imeenda.
Yeah.
Unaona bwana? Tukakaa bwana na wenzangu na nakumbuka na Marehemu Steve. Tukatoka pale, akaja kule Alcove, tukatoka.
Mimi, marehemu Steve, alikuwa Spider na nani mwingine sikumbuki, na watu kama wawili na Big German.
Mhm.
Tukaenda club pale. Mimi sio mtu wa kwenda club, yani ndo mara kwanza nimeingia club.
Mm.
Nimekaa kwenye makochi pale. Naona nimekaa kwenye makochi. Sasa tunasubiria sasa nyimbo ipigwe.
Mm.
DJ alikuwa kwa juu hivi anakaa, nakumbuka. Sisi tulikuwa kwenye makochi. Bilicanas za zamani tulikuwa DJ yuko pale juu, alitengenezewa kama sehemu yake, lakini mimi nilikuwa niko kwa hapa, kiasi namfanyia hivi. Unapiga, unapiga, unapiga.
Mm.
Naona. Namuona DJ apigi, nikasema labda imefeli hiyo ngoma. Lakini nikasema poa. Basi DJ akajaribu kusema bwana, ngoja bwana, wiki hii haiwezekani bwana. Da, ikabidi tuondoke. Lakini nikasema sijakata tamaa.
Eh.
Sijakata tamaa. Nikasema a, madhali nimehangaika kwa hii nyimbo, hapana bwana. Ina maana hii isipoenda nimefeli, yani nitakuwa sipata idea, sijui idea gani nitakuja nyingine. So nikafanya mpango kwenda kwenye maredio.
Mm.
Unaona hapa bro? Nikaenda kwenye maredio sasa, wakati wa hip hop sana, tempo 89.
Mhm.
Yangu ilikuwa 98. Tempo yangu ilikuwa nakimbia.
Oh, nakimbia.
Hawezi ku mix ngoma.
Hawezi mix.
Unaelewa? Lazima izimwe zile nyimbo waongee ongee ndio iachiwe.
Eh.
Ni kila nikienda redio wanakwambia bwana, hii ngoma inakimbia sana hii. Tempo 98 miaka hiyo ni ilikuwa tempo ndefu.
Mm.
Zaidi zaidi hip hop ilikuwa 89, 90 sana.
90. Yeah.
So nikasema sasa hii ndugu yangu inakuaje? Nilihangaika kwenye maredio, sitaki kutaja maredio lakini nimesumbuka sehemu nyingi.
Mm. Sana.
Nimezunguka, watu walikuwa wanakuambia bwana, hii hapana. Hii iko speed sana. Afadhali zile zako uliotoa ile siku ya nyuma, ile baridi kidogo na ile nini bado ni wako kidogo, ziko style fulani ipo hip hop ndani, tempo slow, so tukimix inakuwa zinaendana.
Mm. Yeah.
Nikasema sasa inakuaje? Ina maana radio kote ilikataliwa kwanza.
Mm.
Nikasema hii nyimbo mimi sikubali. Kama kila mmoja studio alikuwa anakuja anaikubali, kwa nini huku haikubaliki?
Yeah.
Nikarudi tena Bilicanas Jumapili inayofuata. Unaona? Nikamwomba sana DJ. Nakumbuka alikuwa anaitwa DJ Ibra.
Mhm.
Alikuwa pale. So nikamwambia bwana bro, wewe nakuomba ukiona sehemu unaweza kupiga wewe ipige tu. Unaona, ukiona tempo inakwenda saa nyingine unajua hata nyimbo ikiwa tempo 89 saa nyingine unaikimbiza.
Eh.
Ni kama ukiona tu inakaribia karibia, wewe hebu iachie. Tuangalie je impact ya watu, watu wanakubali. Mimi ikataliwa basi mimi isipigwe tena, nitaondoka.
Okay.
Nikakaa pale bwana, nyimbo yani wakapiga piga ngoma, wakapiga ngoma, wakapiga ngoma. Wakati huo Dully Sykes na nani ngoma zao ziko hype sana, za moto zinapigwa sana.
Za moto.
Wakaja bwana akaichomekea jamaa.
Mm.
Unaona bwana? Katikati watu wakapata kitu mshtuko, wakapata kitu tofauti katikati.
Eh, eh.
Biti ya Kihindi afu jamaa anaimba bongo, anaimba Kiswahili.
Eh.
La, afu sasa ya kuruka.
Mm.
Watu wanaruka bro.
Mm.
Mwaka 2004 kabla hata video hapo, video haijafanyika kabisa. Hiyo ni audio tu.
Yeah.
Bwana watu wakaanza kuruka bwana bro. Jamaa akamaliza akarudia tena, watu wako pale pale.
Ah.
Wakaanza sasa, unajua tulikaa kama hivi kwenye makochi pale. Kulikuwa na madem fulani wamekaa kae, wanauliza hii ngoma nani? Hii nyimbo nani? Mbona nzuri? Wakati mimi nimekaa kimya kama sijui.
Kama sio wewe vile.
Kama sio mimi. Huku natetemeka.
Huamini.
Siamini yani. Watu wanairuka bwana, inapigwa tena. Ndio ikawa sasa, ikawa ndo sasa nini? Ikawa tena wimbo wa taifa pale sasa.
Eh.
Lazima wakati ikienda pale ile ngoma ipigwe kwenye Club Bilicanas.
Ah.
Mpaka ikaingizwa kwenye top 10 za pale, mpaka ikaja ikashika namba 1.
I say.
Yes.
Wakati huo redio haujapeleka tena.
No, baada hapo redio ndo wakaanza kuitafuta.
Aha. Wakaipokea. Oh, okay.
Ndo baadhi ya watu wakanicheki cheki. Nakumbuka enzi hizo walikuwa na mvutano fulani ma DJs au kulikuwa na Nyuki DJs, kulikuwa na Kwa Fujo DJs, walikuwa na timu huku yani fulani fulani.
Ah, yeah, kwa fujo. Mhm. Yeah.
So mi zaidi nakumbuka nyimbo yangu nilimpa Majay, DJ Majay wa EFM.
Mhm. Yeah.
Ni kani support sana. Kaniambia bonge la ngoma bro, tunaikomalia hii kitu inakwenda hii Kwa Fujo DJs.
Mm. Kwa Fujo DJs wakati huo.
Na Majay kusema ukweli amefanya kazi kweli kweli kwa ile nyimbo sana.
Mm.
Ile Kwa Fujo DJs walifanya kazi wakina Nico Tracker wote, walikuwa wote pamoja na walikuwa wana timu yao wenyewe.
Oh, yeah. Okay.
Akipata hiyo ngoma wameipata wote, nadhani unakumbuka.
Mhm.
Na ngoma ilikuwa inapigwa wana bro, wameisimamisha ngoma, imesimama vizuri tu. Imeenda hivi. Baada ya hapo tena karibu miezi mitatu, tuseme January, February, March.
Mm.
No, January, February. February ndo nikaanza kufanya mpango wa kufanya video wa Regina.
Okay.
Sijui ndo mwanzo kabisa, sijui unakaa vipi kwenye kamera, unapigwa mataya na kupiga mataya, si unajua?
Mgeni kabisa.
Obviously kitu cha mara kwanza bro.
Eh, eh.
So Steve alikuwa ashafanya fanya video mbili tatu za nyuma na mambo poa alivyokuwa.
Aha. Yeah.
So wakina Spider walikuwa na experience hizo tayari. Mimi nilikuwa mgeni katika mambo ya video, ndio video yangu ya kwanza tukafanya.
Okay.
Sasa tukasema sasa, wakati huo nakumbuka Ray C nilikuwa namrekodi mimi kwangu kwa nyimbo yake moja alikuwa nikamwambia sasa tulikuwa napata tabu ya Vixen.
Mm. Mm.
Niliongea na mwanamke mmoja wa Kihindi, alikuwa ni chotara fulani wa huko Dodoma. Tulishakubaliana siku ya shooting ya kufanya, hayupo.
Hayupo. Okay.
Yaani hayupo vipi? Ananipigia simu, bwana mama baba umenikatalia.
Ah.
Sijui wazee wakiona itakuwa ni shida. Si unajua zamani ilikuwa shida.
Eh, eh.
Nikasema sasa vipi? Nimekaa, Ray C kaja studio, anakuja kumalizia ile ngoma yake. Vipi Akil leo mbona huna mood? Naambia da. Naambia bwana hapa hata sijui nifanyeje na video na nini. Na nyimbo yangu hii. Anaambia nyimbo Akil. Nikamwona kazingua nani? Vixen kazingua, sasa sijui nifanyeje, nimpate nani? Unamjua rafiki yote labda yuko kidogo ataweza kumatch na nyimbo yangu sababu ina uindi uindi.
Eh.
Akaniambia kile unasumbuka nini? Mimi Vixen mzima nipo. I'm in the video. Ananiambia mimi ndio direct kama Vixen wako kwenye nyimbo.
Ah.
Yes. So Ray C kan support sana kwa wakati ule, yani akasema hapana, mimi nitakusupport.
Okay. Mm.
So ikawa hivyo.
Okay.
So mimi nilichofanya nikacheki masinga singa wale, nikafuata pale kwenye misikiti yao. Nimehangaika kusema ukweli.
Yeah. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi hivi, nikatafuta wale masinga. Maana nilikuwa nachukua ushauri nifanyeje.
Mm.
Unaona? Nikachukua masinga wanacheza. Unajua kitu wanataka kuleta kitu tofauti. Ile mbona yani Kiswahili hao ndio wanacheza. Sasa watu watapata kuangalia sana ile kitu.
Mhm. Mm.
So ndo ikaenda hivyo story.
Okay.
Nikafuata masinga, mara wanasema bwana wasi wazee wakubali. Juu mara mmoja akakubali. Mwisho wakakubali wote.
Mm.
Wakakubaliwa. Lakini akaniuliza bwana hii video haziendi mpaka, nikamwambia hapa hapa tu tunaangalia ndugu jamaa tu. Sasa akasema wazee wetu wakiona itakuwa shida. Nikamwambia sasa mimi nataka nifanye kazi yangu.
Kuambia ukweli wangekataa.
Nikiwaambia ukweli na maana nakataliwa.
Mm.
Nikasema sasa kuwapata hapa ngumu. Hivyo hivyo tunafanya mazoezi tena, tunaenda kufanya mazoezi kwenye sehemu yao, kwenye tempo yao.
Ah.
Kwenye tempo yao pale gerezani pale. Kidonge chekundu wanaita pale.
Okay.
Kuna tempo yao pale pale chini. Wale wanakuja mashehe wao naona anaambia bwana tunafanya hii ya nyumbani.
Mm.
Naona kumbe hajui kama hii ni nyimbo inaenda kuhit huko nje. Wanangu basi audio ilikuwa anafanya vizuri wakati huo.
Okay.
Kila mmoja anauliza video lini, video lini, toa video. So mimi wale nilivyowapata masinga singa, nakumbuka kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa Tripod Media.
Mm.
Musa Tagalile. Ndio walikuwa famous wakati huo. Nikampata yule jamaa nikaongea naye kama ameenda kufanya video yangu na nini.
Kusikiza ngoma kali, ah, hiyo ngoma kali mwanangu, hiyo tunaifanya sisi, hamna kampuni yote itaifanya, sisi ndio tunaisimamia. Haya bana, tukakubaliana tukafanya. Sasa siku ya kufanya video nikasema hapa cha kufanya nikiwachukua Ray C pamoja na wale wote pamoja, wakawa watajua hawa jamaa wanaenda kuonyesha kwenye ma TV.
Mm. Eh.
Nikachukua wale masingasinga nikamwambia twende tukafanye party.
Uh-huh.
Lakini tuna shoot pia video, alafu itakuwa video yetu imekaa. Tukaenda kupiga video mwanangu.
Mm.
Yes. Tukapiga. Baada ya kumaliza video baadaye ndo mimi nikaja kuambia bwana, hii tumefanya ni commercial video itakuwa, lakini itakuwa kwa ajili ya Tanzania tu inaoneshwa, lakini sijui baraka, lakini wazee hatuona, mimi kama sijui, lakini sidhani.
Mm.
Nyumbani kwenu kumuona mnaangalia channel za Bongo Flava, hamwangalii, si mnaangalia zaidi zaidi za Kihindi Kihindi. So nani ataenda kwenye channel zingine?
Mm.
So akanambia basi sawa, hamna shida. Lakini wao hawajajua kama baada hapo watakuwa famous na wao vipi.
Mm.
So mimi nikashoot wale na mimi nikashoot yangu na marehemu Steve. Unaona? Kwenda kule location tumeenda. Tumeenda location sasa Steve hana vixen.
Mm.
Tulipoenda kule tulimkuta mwanamke mmoja wako kule amekaa mwindi fulani hivi, lakini ndo Wahindi tuseme toleo la mwisho. No.
Eh.
Kaka kule. Alafu alikuwepo mbongo mmoja amekaa. Sasa wase tunafanya huku shooting.
Mm.
Naona kule wao wanacheza. Sababu nyuma ishaanza kujulikana.
Eh.
Wao wanacheza kule. Mimi nikamwambia Steve, wewe huwezi kwenda kuongea. Akaniambia kila nenda wewe mwenyewe bwana. So mimi nikawafuata wale. So uliona kuna mwanamke wa Kihindi anacheza na Steve.
Okay.
So wale walikuwa hawajapangwa.
Ah.
Wale tumewakuta kule location moja kwa moja, tukamwambia bwana twendeni. So tukaenda tukamwambia bwana, mimi nataka kushoot kidogo hivi, nataka kuchukua clip kidogo kwenye video, mko tayari mnaweza kufanya? Ah, si hatujui steps tunacheza. Nikamwambia hivyo hivyo mnavyocheza ndio tunavyotaka hivyo hivyo sisi.
Mhm. Eh.
Akaniambia wewe na Steve. Mimi bado hapo sehemu yangu na Ray C bado sijashoot.
Mm.
Naona wakati nimewashoot masinga singa wanakula, sisi tukafanya mambo haya mengine huko. Tukamshoot naye Steve pale na yule mwanamke, sio unamuona anacheza cheza hivi mwanamke wa Kihindi yule.
Mm, mm, mhm.
So tukamshoot yeye na kuna sehemu anacheza na mbongo mwenzake pale. Tukachukua clip zile tukapata. Tukamwambia asanteni sana, tukaalisha pale. Alafu sisi tukarudi zetu. Ikakaa kama siku kama 3-4 hivi ndo tukafanya shooting na Ray C. Ndo mimi nikafanya shooting yangu ile clip unaona kwenye neti tunakimbizana nini naimba.
Okay.
Sehemu nyingine tulifanya baada ya Ray C, Ray C kafanya baadaye.
Mhm.
Baadaye tukajumuisha tukaitoa ngoma ile.
Okay.
Ilivyotoka ndio ikawa tena popular zaidi. So ile ilivyokuwa popular ikawa tena sana mpaka India kule kwenye maredio FM ya kule walikuwa wanapiga.
Ilikuwa michezo?
Yes. Walikuwa wanapigwa.
Okay.
Alafu kutoka Pakistan pia nikapata offer.
Mm.
Nakumbuka kulikuwa na wakati huo ilikuwa natoka cassette ya World Hits za Kihindi.
Eh.
Yes, World Hits, yani nachaguliwa nyimbo nzuri nzuri duniani.
Duniani kote lakini za Kihindi.
Yes. Yeah, naona.
Mm.
Na Regina ukaichukua.
Oh.
So wakati hatujui hela kiasi gani nini, hatufahamu. Sisi tunaambia wametaka ngoma hii.
Eh, wala uulizi.
Uulize, naambia bwana chukueni wekeni tu.
Mm.
Kanipa hela kiasi. Wakaambia hiyo ni asante yetu tunakupa tu.
Ah.
Tena tunakupa tu, hatufahamu bro.
Yeah.
Nikasema ngoma yangu inaenda, na kweli imenitangaza. Kutoka na ile ilivyotoka vile vile nilipata shows nyingi sana.
Mhm. Okay.
Nimepata shows sana, tuseme namshukuru Mungu kwamba nimefanya kazi imeniletea jina kubwa.
Mhm.
Unaona? Then ndo nikapata nguvu kufanya mambo Bongo Bangla, ndo nikaendeleza style hiyo.
Na kilichobakia ni story.